Na wasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Naitwa Emmanuel Mpesa, ni Kristo kabisa. Siku ya leo tena tumekutana mahali hapa, niko na mwenzangu anaitwa
Nelson Bernard ni apostle kabisa.
Nelson Bernard. Siku ya leo utaona tuko wawili. Basi kuna udhuru fulani ambayo mwenzetu amepata, lakini mambo ni mema tu, mambo yataendelea kama kawaida na Mungu ni mwaminifu.
No.
Lengo tuseme tu hizi habari habari hizi habari.
Yeah.
Leo Apostle, tulikuwa tunataka kuzungumzia nini vile pale, kile ambacho tulikuwa tunataka tuzungumzie
Kuhusu imani.
kuhusu habari ya imani, kwamba wakati mwingine mtu anakosa kuwa na furaha kwenye moyo wake, anakosa kuwa na zile ahadi za kimungu kwamba tutapata raha nafsini mwetu kwa sababu ya nini?
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Sasa tukaenda mbali zaidi, tukaona kumbe kuna namna ambavyo tunatakiwa sisi tuamini, na ukishaamini hicho kitu kinakuwa.
Yeah.
Na mara nyingi tunasema kwamba ni mambo ya kipumbavu fulani hivi, ni mambo ya kijinga kuamini hiki kitu cha kuamini, kwamba unaamini tu kwamba wewe uko salama, kuamini tu kwamba uko sawa, basi mambo yanakuwa namna hiyo.
Yeah.
Sasa tukasema kwamba tunapokuwa tunaangalia maandiko matakatifu mara nyingi tunakuwa tunashindwa kupambanua kati ya andiko hili lilikuwa linahusu nini na ni wakati gani, na hili lilikuwa linahusu nini na ni wakati gani. Lakini leo hii utakuta tumeng'ang'ania sana kwenye maandiko ambayo yamkini yashapita.
Yeah.
Kwa mfano tunapozungumzia habari ya dhiki kuu, tunapozungumzia habari ya adhabu ya moto. Yesu aliposema kwamba kama siku hiyo ikifika muombe, yani isiwe siku kipindi cha baridi. Basi unakuta ni watu wanaona kama bado kipindi hicho bado kinakuja, kumbe kuna wakati ambao ulishapita.
Yeah. Yeah.
Unajua Apostle, nataka nikwambie kwamba Mungu zamani alikuwa azungumzi na watu wote, alikuwa anazungumza na wana wa Israeli.
Ndio.
Na anaposema habari ya dunia anazungumzia habari ya wana wa Israeli, maana ndio watu wake.
Israel. Yeah.
Sasa leo hii ukishakuwa unachukua wana wa Israeli ukawa ndio wewe, unakuta unapitwa na vile vitu ambavyo vipo, unasubiri vitu ambavyo vinakuja ambavyo vilishapita.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona? Kuna kitu anaita past tense na nini Kiingereza, past tense na nini ile? Yani wakati ujao, wakati uliopo, ujao na uliopita.
Yeah.
Yani hivi vitu hivi ni lazima uvielewe. Ukishavielewa hivi vitu basi unakuta upati tabu na matatizo. Kwa sasa hivi Mungu hana mpango wote wa kumwadhibu mwanadamu, haupo. Na alishasema kwamba yeye hana mpango tena wa kufanya hiyo mambo haya ya adhabu sijui kufanya, hana mpango huo.
Yeah.
Sasa hivi yani ni neema inatawala.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Ni neema inatawala.
Yeah.
Sasa hebu twende tuangalie kile kitabu cha Nuhu, cha kuhusu habari za Nuhu. Alafu ilikuwa ni sehemu gani ile?
Aha. Kitabu cha Nuhu. Kitabu cha Nuhu. Masuala ya Mungu kuapa kwamba hatokuja tena
Kitabu cha hata adhibu tena, hawezi kufanya hicho kitu.
kuiangamiza dunia. 6 mstari wa 3. Tuanzie moja kabisa. Anasema ikawa mwanadamu alipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitoshindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Na hiki kitu sasa hiki ndio kilichotengeneza kuja kwa Yesu.
Hichi.
Kwa sababu kama hata shindana anafanya nini? Hawezi kushindana na mwanadamu milele. Maana kushindana ni kujionyesha, kujifanya mwamba, mbabe.
Kwamba mwanadamu anatuna na Mungu atune.
Na Mungu atune. Sasa Mungu amesema, mimi sasa sishindani.
Mimi masuala ya kushindana hata.
Yeye hataki.
Yeah.
Sasa kama hataki kushindana, na ndio maana amekuja Yesu ili apate kutukomboa sisi tu, ili tusiwe kwenye ushindani. Ina maana Mungu mwenyewe amekuja kufanya hiyo kitu kwa mwanadamu.
Yeah.
Kama tulivyosema kipindi kilichopita kwamba Yesu amekuja atende mema kwa ajili yetu sisi.
Sio sisi tutende mema kwa ajili ya Yesu.
Hebu ngoja. Kwa hiyo unataka kuniambia, unajua kuna kitu nimekinasa hapa kwamba unataka kuniambia Mungu alijishusha.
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 Kwamba mimi si chochote wala si lolote.
Si chochote wala hataki kushindana.
Si kana kwamba alikuwa na uwezo wa kumpiga mwanadamu.
Alikuwa na uwezo.
Alikuwa na uwezo mkubwa. Lakini akaona yeye ashuke.
Ashuke.
Mwanadamu hapana.
Mwanadamu hapana.
Akasema sasa ili nisizalishe ugomvi, acha mimi nishuke.
Mimi nishuke.
Acha mimi sitokuja tena kupambana naye.
Sasa na mimi ninapopambana na wewe, yani kuna akili moja inakuja kwamba mimi natakiwa mimi nikupige, na ninapokupiga natakiwa nikuvizie, nikupige vizuri.
Yeah.
Lakini ikifika wakati nimepigana, tumepigana, hapo sasa hapa kila siku itakuwa mambo ya ugomvi haya, mimi ngoja sitaki kushindana. Kitakachofuata hapo mimi kutulia.
Yeah.
Unaweza ukanitukana matusi mimi nikatulia kimya.
Yeah.
Unaweza ukafanya, lakini mimi nitatafuta njia mbadala ya suluhisho kati ya mimi na wewe tuishi vizuri.
Kumbe hili ni somo konki kabisa.
Umeelewa hiyo kitu?
Yaani ni somo kabisa hili kwamba Mungu alishuka ili kuonesha kwamba mtu anatakiwa ashuke. Mwingine anapokuwa amefanyaje? Amepanda.
Amepanda. Kwa hiyo sasa hivi Mungu alichokifanya sasa hivi ni kutengenezea mpango mahususi kabisa wa ukombozi wa kweli.
Yeah.
Jamani, bado tunasisitiza kwamba yani kama kweli umemwamini Kristo, you are not sin.
Yeah.
Huna dhambi.
Huna dhambi.
Kama umemwamini kweli Kristo, huna dhambi.
Yaani wewe ishi kabisa.
Yani Mungu hatarajii, anasema sita ya hesabu makosa yao. Yani hana mpango na hana muda wa kuhesabu matatizo ya mwanadamu. Maana yake hapa amekwambia yeye ni nyama.
Yeah.
Na kama ni nyama ana kila aina ya nini? Kila aina ya dalili za kutenda mabaya.
Yeye anasema kwamba huyu mwanadamu yeye ni nyama.
Yeye ni nyama.
Mimi ni roho.
Yeye ni roho.
Sasa siwezi kushindana na nyama mimi.
Utashindana kwa sababu nyama kwa kawaida inafikiri mabaya tu. Kuna sehemu nyingine sema mwanadamu anafikiri mabaya tu, yani mawazo yake ni mabaya, kila wakati ni mabaya tu.
Yaani kila wakati. Na kuna mahali alisema kwamba kila alipozidi kuwaua ndio kwanza walizidi. Yaani kwamba alikuwa anaua kwa ajili ya dhambi.
Yani Dhambi.
Ndio wao wakazidi kuongea.
Na wewe
sitakuja tena kushindana naye.
Hatakuja tena kushindana na mwanadamu. Kwa sababu yeye ni nini? Ni nyama.
Yeah.
Kwa hiyo hakutuacha. Hatakuja tena milele. Haji kushindana na sisi milele.
Yeah.
Lakini amekuwa na mpango mbadala. Ndio kwenye jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila aaminie asipotee bali awe na uzima.
Konki kabisa.
Umeona Umeona Kwa maana hii jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata
Ni maneno konki kabisa. Kwa maana hii jinsi Mungu alipenda ulimwengu. akamtoa mwanawe wa pekee.
Kwa sababu bila hivyo tayari ndio lile swala lile la kusema kwamba mwanadamu sitashindana naye. Maana yake Mungu kanyosha mkono.
Yeah.
Na ndio watu tunapoambia watu jamani, bila Yesu huwezi kupata ufalme wa Mungu.
Yeah.
Bila Yesu huwezi kumuona Mungu.
Sahihi kabisa.
Umeelewa hiyo kitu? Huwezi kumuona Mungu bila Yesu. Kwa sababu Yesu ndio mtenda mema katikati ya watu.
Ndio mtenda mema katikati ya watu.
Katikati ya watu. Yesu ndio maana kuna wimbo mmoja anasema kwamba kila alipopita Yesu alitenda mema. Sio alipopita njiani. Alipopita kwa watu. Kila alipompitia mtu Yesu akampitia akakaa kwa mtu.
Na kumtendea mtu mmoja, ametendea wote.
Yaani alitenda mema. Kwa hiyo mimi nikiwa na Yesu nikitenda mema, mimi nikiwa na Yesu, anayetenda ni nani?
Yesu.
Ni Yesu, sio mimi. Biblia inasema tusijivune kwa nini? Kwa lolote.
Yeah.
Umeona ilivyokaa hiyo? Tusijivune kwa nini? Kwa lolote, kwa sababu yeye ndo ameamua kujitoa kufanya baada ya sisi kufanya.
Sio sisi.
Sio sisi.
Ilitakiwa sisi tufanye. Lakini tukashindwa.
Kwani Ufunuo wa Yohana anasemaje? Jamani, mimi niko mlangoni nabisha hodi. Atakaye nifungulia mlango mimi. Yaani kazi yetu kumfungulia mlango. Yeye anaingia kwetu. Akishaingia kwetu basi kwenye huo mlango wetu, akishaingia mambo mlango ni nini? Ni imani. Imani kuamini. Unaamini kwamba Yesu yupo amekuja kuchukua dhambi zetu. Ukishaamini hivyo Yesu anaingia mzima mzima anakaa kwetu.
Anakaa kwetu.
Akishakaa kwetu huyu Yesu sasa. Akishakaa kwetu hii sasa. Kwa hiyo matendo yetu yanabadilika kwa sababu kila alipopita Yesu alitenda nini? Alitenda mema.
Yeah.
Umeelewa hiyo kitu? Na ndio maana watu walikuwa hawajui. Walikuwa wananiuliza, kwani unasema maneno haya kwamba Yesu amekuja kutenda mema kwa ajili yetu? Yaani sisi Sio, yani Yesu kwanza yeye mwenyewe ameshasema kwamba mimi ndio niliyowatafuta. Sisi hatukumtafuta Yesu. Sasa kuna watu wanataka kujimwambafai kwamba wao ndio waliomtafuta Yesu. No. Sisi ndio yeye ndio aliyotutafuta, na ndio maana kuna somo moja ulisoma pale anasema bila Mungu, bila Mungu. Yaani bila kuitwa na kwa Mungu. Hebu tusome hilo somo, umeona Yohana 6, umeona?
Yohana 6. Yohana 6:44. Yohana 6:44.
Sijui umeelewa hiyo kitu?
Mm.
40.
Ngoja nianzie 41.
Anasema
au 40. Anasema hivi, kwa kuwa mapenzi yake baba ya kwa kuwa mapenzi yake baba ya kwa kuwa mapenzi yake baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Basi Wayahudi wakanung'unikia kwa sababu alisema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni.
Ndio.
Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye tukamjua babaye na mamaye? Hasa anasemaje huyu nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akamwambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Umeona hiyo kitu?
Hakuna mtu anayeweza kuja kwangu.
Yaani hakuna mtu anayeweza kuja kwake yeye bila kuvutwa na Baba. Kwa hiyo wewe, kwa hiyo ndio maana ndio kwenye pointi yangu kwamba wewe unatafutwa na Mungu.
Yeah.
Mungu wewe umtafuti Mungu, ila Mungu anakutafuta wewe.
Yeah.
Na ndio neema inapokuja. Unajua neema ni upendeleo. Unastahilishwa pasipo kustahili.
Yeah.
Kwa hiyo jinsi anavyokuwa na Mungu anapendelea anavyopendelea yeye. Sio wewe unavyotaka, ni anavyotaka yeye.
Anavyotaka yeye.
Umeelewa hiyo kitu?
Yeah.
Na ndio maana wakati mwingine sisi sio watu wa kunyoshana vidole. Umemwona mtu unaona kama hafanyi vizuri, wewe unamnyoshia vidole. Hajaitwa na Baba.
Hajaitwa na Baba.
Hajaitwa na Baba.
Hajavutwa na Baba.
Hajavutwa na Baba. Kuna tofauti kati ya kuvutwa na kuitwa.
Yeah.
Kuitwa unaweza ukamuita mtu na akakataa.
Yeah.
Umeelewa?
Kwamba unavutwa.
Unavutwa, yani ukivutwa unakuja tu, unakuja bila maana kuitwa unaweza nikakuita Neli.
Baba Yeah. Hebu njoo huku.
Ukaitika lakini ukashindwa kuja.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Lakini nikikuvuta inategemeana naye kuvuta na nguvu kiasi gani.
Yeah.
Unakuja moja kwa moja mpaka hapa nilipo.
Afu wewe unamvuta mtu bwana, njoo hapa.
Njoo hapa. Sasa Mungu yeye anamvuta mtu, anakuja.
Anamweka pale ambapo anataka.
Kwa hiyo ukiona watu wamebadilika, sio kwamba wamejibadilisha wao. Sasa tunapiga sana hii nini wanaita maigizo sana. Kwamba watu wanaona kama wao wametumia nguvu zao kujiokoa.
Kuna maandiko wanayonukuu. Kuna ukisoma kitabu cha Yohana, sikumbuki ni sura ngapi, lakini anasema kwamba ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Kwa hiyo wanachokifanya, lakini ni Yohana Mathayo, anasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Kwa wao wanachokifanya sasa ni kuhakikisha wanatumia nguvu kukamata ufalme.
Kumbe ile nguvu aliyokuwa anaizungumzia Yesu ni kabla ya yeye kufa msalabani. Ufalme wa Mungu ulikuwa unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio waliokuwa wanauteka. Sasa kulikuwa na nguvu za aina nyingi. Nguvu zilizokuwepo wakati mwingine ilikuwa nguvu hata za kiuchumi.
Yeah.
Kwa sababu mtu alikuwa akifanya akienda kutoa sadaka nono, yeye ndo anaonekana yeye ndio mbinguni, yeye ndio mbinguni yupo.
Yeah.
Akienda kutoa vitu vikubwa yeye ndio anaonekana mbinguni. Kwa hiyo kulikuwa kuna standard. Sasa ukisema mfalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, je, wasiokuwa na nguvu je?
Yeah.
Inakuwaje?
Inakuwaje?
Kumbe anasema tangia Yohana mpaka sasa. Tangu Musa mpaka Yohana, ufalme wa Mungu Ulikuwa unapatikana kwa nguvu.
ulikuwa unapatikana kwa nguvu.
Lakini sasa hivi haupatikani kwa nguvu. Nguvu anazo yeye, sisi tunatuhusu nini?
Unapatikana kwa neema,
Kwa neema tu.
Yeah,
Ufalme wa Mungu unapatikana kwa neema.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu wapendwa, tuwe tunafundishana tu hizi habari, tu tunatafakari hizi habari. Tunashukuru watu wengi ambao wanatufuatilia kwenye mitandao na mnapokuwa mna message hivi vile kidogo huwa tunapata tunajua kuna kitu ambacho chochote kile ambacho unachokifikiria, yani chochote kile unachokifikiria, wewe toa comment yako, alafu Ukishatoa hiyo comment yako sasa sisi tutajua kwamba watu mnaelewa kiasi gani.
Yeah.
Na hata yani yoyote chochote kile ambacho utakitoa sisi.
Hata kama ni kibaya unachokiona wewe.
Ni kibaya wewe sema ili sisi tuwe tunajua nini ambacho watu wanakifikiri.
Yeah.
Lakini ukweli ni kwamba kuzidhihirisha nguvu za Mungu ni lazima wewe uruhusu nguvu za Mungu zifanye kazi ndani yako. Sio wewe ufanye kazi ili nguvu za Mungu zikusapoti. Ila nguvu za Mungu zinataka wewe uamini tu kwamba zina uwezo wa kufanya kazi kwako.
Yeah.
Alafu mambo hayo yatakuwa yako safi.
Yeah. Kwa hiyo yani kazi ya mtu ni kuamini.
Ni kuamini tu. Yaani atakaye amini kwamba dhambi imechukuliwa.
Kuamini kwamba dhambi yake ilichukuliwa. Kwa unataka kuniambia na kina Petro wakati wameshindwa kukemea kale kapepo,
Hawakuamini.
yani hawakuamini kwamba wao tayari dhambi zao zimekwisha kuchukuliwa.
Hawakuamini. Yaani ukiamini dhambi imechukuliwa, kila kitu utakachokifanya wewe una haki.
Kitatiki. Kitatiki.
Kwa sababu utakuwa uko sawa, uko vizuri.
Yeah.
Uko sawa, uko vizuri. Lakini sasa wewe uamini. Nilikuwa naongea na jamaa mmoja kaza jana. Hivi Mungu huyo mnamsema mnamuonaga? Akasema tumuone. Mungu Tigo wewe unionyeshe Mungu hapo, utanionyesha? Akasema sitakuonyesha Mungu. Basi kama utanionyesha Mungu, hata huyu Yesu mimi ninaye.
Yeah. Yeah.
Ila mimi sitakuonyesha, lakini ninaye kwa imani, kama vile ulivyokuwa unamuona Mungu kwa imani, mimi ninaye kwa imani vile vile.
Yeah.
Haya mambo tunaenda kiimani, tunaamini vitu ambavyo havionekani kabisa.
Yeah. Yeah.
Yaani kama Yesu angeonekana mimi yuko kwangu akaonekana hivi, hiyo sio imani, ni fake. Imani ya kweli ni kitu ambacho hakionekani, kinabadilishwa kwenye ulimwengu wa roho, kinakuwa kinaonekana. Yaani mimi nakiona lakini mtu mwingine haoni.
Haoni.
Imani. Na hiyo ndio inayotenda kazi.
Yeah.
Hiyo ndio inayotenda kazi.
Ndio inayotenda kazi.
Imani ya kweli.
Kuamini kitu
Kisichoonekana, yani kisichoonekana, kisichowezekana. Sio tu kisichoonekana, kisichowezekana yani kabisa.
kisichowezekana.
Yaani wewe unaona haiwezekani Yesu kuchukua dhambi zako.
Yeah.
Basi amini hivyo kwamba Yesu kachukua dhambi.
Yeah. Wewe amini tu hivi
Amini tu hivyo.
kwamba zilichukua dhambi.
Basi ile imani inafanya kazi. Yaani unakuwa uko safi.
Yohana 1:29 anasema, tazama mwana kondoo aichukue dhambi ya dunia.
Unajua anakwambiaje? Wewe hujawahi kuona? Yaani mtu mmeshatengenezwa, umetubu dhambi zako, umeambiwa uko safi, na Mungu anakwambia yeye akisha kusamehe dhambi hata kumbuka tena nini?
Kabisa.
Milele. Yaani hakumbuki tena milele, hakumbuki kabisa. Alafu wewe unarudi tena wiki ijayo eti unaombewa tena sala ya toba.
Yeah.
Msazana mtu unakimbia afu mwingine anakuja anakuvuta, anakurudisha pale pale.
Yeah.
Unakimbia tena mtu anakuvuta, huwezi kufika.
Ndio.
Lazima ifike wakati kiimani twende mbele zaidi kwamba sisi ni wana kabisa, ni wana wa ufalme.
No.
Mwana wa ufalme hawagi na dhambi. Mwana wa ufalme hawagi na mashaka mashaka kama hivi tunakuwa na mashaka mashaka kila siku. Na ndio maana tunaongea kila wakati kwamba unajua hata hivi mkubebeshwa bebeshwa vitu kwa sababu si wenyewe mashaka mashaka tunayo.
Yeah.
Watu tunabebeshwa vitu kwa sababu ya mashaka.
Mashaka, hofu.
Hofu. Mkome wewe leo unalogwa leo. Ukiamini kama kweli unalogwa, yani utadhurika.
Yeah.
Kwa sababu imani si ndio inayotenda kazi.
Na maana mtu anaponiambia bwana wewe utarogwa, sinaenda katika kuamini kwamba ni kweli nitarogwa.
Yale mashaka yale ndio yanakutengenezea sasa matatizo.
Yeah.
Lakini usipokuwa na mashaka, yani na Biblia inasema kabisa kwamba heri wasiokuwa na Mungu afurahishi na wanao sita sita.
Yeah. Yeah.
Una sita sita katika kuamini. Una mashaka sana. Acha mashaka, haijalishi nani anakuambia maneno, lakini acha mashaka.
Yeah.
Nakwambia ukweli, wewe acha tu mashaka.
Mashaka, mashaka.
Acha tu mashaka. Ili mradi nimekwambia, ili mradi tu umeamini. Kama kuna watu hawajamwamini Kristo, kuanzia sasa haya maneno haya yawe ni sehemu, yawe ni mwanzo wako wa kuamini. Muamini tu Kristo.
Yeah.
Hakuna deni kubwa sijui fanye. Amini tu Kristo. Na nataka nikwambie kwa yule ambaye hakumwamini Kristo leo ameamua kumwamini Kristo pia, tuwasiliane. Namba zinapita hapo kwenye screen. Tuwasiliane, piga simu tukwambie. Sisi hatuna ile ya kukulia wokovu. Kama Yesu yuko ndani mwako, sisi ni nani tukuseme eti Yesu haukulie wokovu? Yesu ni nani?
Unajua wana wa Mungu bwana wamekuwa wakiteseka sana. Utakuta wanaambia kwamba sio lete sadaka ya ukombozi, sio mzaliwa wa kwanza, sio nini na nini. Ya mambo ya ajabu sana. Wakati hebu ngoja tusome kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 10.
Ndio. Waebrania sura ya 10.
Sura ya 10. Wanianzie mstari wa 11 anasema hivi.
Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile. Hii inaeleza namna ambavyo ilivyokuwa huko nyuma huko kabla ya Kristo hajaja.
Ilivyokuwa huko mwanzo, huko nyuma huko.
Akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, yani huyu Kristo sasa aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
Alitoa ngoma. Yaani alitoa ngoma moja inayodumu hata milele.
Yani sadaka yake ilikuwa ni hii moja tu.
Moja tu yenye nguvu.
Aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake kuwekwa kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema, hii ndilo agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwepo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi.
Maana haipo.
Haipo. Unakuta mtu anaenda kukombolewa. Kukombolewa nini? Wakati Kristo alikwisha kuondoa kila kitu. Inakuwaje?
Hebu soma hiyo Waebrania 10. Soma, soma.
Asome tu hata yote. Soma yote.
Soma tu, soma tu.
Utafunguliwa, yani utafunguliwa kabisa, yani utaachwa huru.
Soma. Acha ubishi, soma. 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 We soma tu.
Eti njoo na sadaka ya ukombozi. Kafungwa nani? Umkomboe nani aliyefungwa? Wakati Kristo alikwisha kufungua kila kitu.
Yaani pale utakapokuwa unaamini tu tayari automatically ukombozi unafanya kazi. Kitendo cha kuamini tu Kristo anafanya kazi ndani yako.
No, no.
Unaamini nini? Amini yale yale ya kipumbavu kwamba amechukua dhambi. Amini yale yale ya kijinga kwamba Bwana mimi sina dhambi.
Yeah.
Amini wewe ni mtakatifu. Amini hivyo. Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Sio kwamba anapendezwa na wale wasiotenda dhambi. Maanake kutenga watakatifu waliopo duniani.
Anapendezwa na watakatifu waliopo duniani.
Watakatifu waliopo duniani ni wale ambao wamemkubali Yesu, Yesu akafanya kazi ndani yao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani bado yani sijajua kwa nini hiki kitu kinanijia sana kusema kwamba yani jinsi ninavyoona mimi, sidhani kama na wewe mwenzangu unaona kwamba kumchukua Yesu kumweka ndani yako ni nzuri zaidi kuliko kumwacha Yesu kutumia akili zako mwenyewe.
Ambao wameamini kwamba ameondoa dhambi zao. Yeah.
Sasa sisi watu mara kwanza alikuwa anaona sisi tunasema watu watende dhambi. Sisi hatuwezi kuambia watu watende dhambi au wasitende dhambi. Ila tu mwenye kufanya hayo yote ni yule aliyojikabidhi mwenyewe mamlaka ya kufanya. Amesema anakaa ndani mwetu afu anakula pamoja na sisi. Kwa mfano kama inatakiwa usile kitimoto, yeye ndo atajua kwamba kitimoto kinatakiwa tusile. Yeye kama anatakiwa sijui usifanye hivi, maana yeye ndio anayetenda kazi. Kwa jinsi unavyoniona, hivi unavyoniona, unakuwa unamuona Kristo.
Yeah.
Maana yuko ndani yako. Zamani bwana, nani Roho Mtakatifu alikuwa anakaa kwa watu kwa muda, anakuja kwa muda.
Na watu maalum.
Na hao watu maalum wenyewe anakuja kwa muda.
Yeah.
Maana hawa manabii hawa alikuwa sasa Roho wa Bwana akanijia na kusema. Maana yake Roho wa Bwana anayekuja, maana yake alikuwa hayupo.
Yeah.
Maana angekuwepo angesema Roho wa Bwana akasema. Lakini leo wa Bwana akanijia na kusema.
Kanijia kusema.
Maana yake huyu Roho alikuwa hapendi kukaa kwa watu. Naona unajua kwa nini alikuwa hapendi kukaa kwa watu? Kwa sababu kama alivyosema Mungu kwamba watu ni nyama, hawezi kushindana nao.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anakaa mbali na watu.
Mungu hakai sehemu chafu.
Akae sehemu chafu. Kwa hiyo yeye alikuwa akai.
Yeah. Yeah.
Lakini agano hili ni jema sana kwa sababu Roho anakaa na sisi milele.
Ndio.
Ndio agano hili. Na ndio maana kwamba Yesu anapokaa ndani yako, maana yake Roho Mtakatifu anakaa ndani yako wewe. Na akishakaa ndani yako wewe, maana yake chochote chochote ambacho kitakuwa ufanye wewe, yeye ndio atakuongoza. Biblia haijaandika kwamba yeye ni mwalimu.
Anasema ni mwalimu. Yeah. Mathayo 23.
Haijasema kwamba atatuelekeza mambo yote. Mambo yote hata ya kwenda kula ugali atatuelekeza. Atatuelekeza. Sasa nyinyi mnaona kama kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu anatakiwa kuelekeza, alafu kuna mambo mengine hatakiwi kuelekeza.
Yeah.
Na ndio maana tunakwama sana. Roho hakai kwa watu ambao wanataka na wao wafanye. Yaani Roho Mtakatifu anakaa sehemu ambayo anategemewa yeye. Hakai sehemu ambayo yule mtu anajimwambafai yeye anaweza.
Yule mtu ambaye anajiona kwamba
yeye anaweza kajitosheleza. Roho Mtakatifu tu, kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu anakaa kwa wale wanyonge ambao wanajua bila huyo Roho hawawezi. Ndio anakaa. Kwa hiyo tunaposema Roho Mtakatifu maana yake ndio huyo Yesu sasa yuko ndani yetu anatenda kazi. Kwani hakusema kwamba ngoja niende nikamlete msaidizi ili aje msaidizi? Roho Mtakatifu Ngoja, Roho Mtakatifu ni msaidizi wa nani?
maana alisema kwamba nikiwacha peke yangu. Wa Mungu.
Wa Mungu. Yuko ndani yetu.
Alisema nikiwacha nyinyi peke yenu nitakuwa sijafanya chochote.
Yaani hakuna chochote. Na leo tusingepata injili. Sababu injili hizi sio kwamba kila mtu alihubiriwa. Kuna wengine hawakuhubiriwa na mtu. Waliamka tu tayari.
Na ndio maana hata akina Elia akina Isaya huko walituonea wivu. Sisi. Anasema ni nani?
Nani
aliyezisadiki habari?
Nani aliyosadiki
Nani aliyefunuliwa?
Ni nani ile? Ni nani huyu? Ni nani huyu?
Isaya.
Isaya. Isaya anakuambia nani aliyo, yani huwezi kusadiki. Nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana alifunuliwa. Maana yule jamaa mwenyewe alikuwa anaona kabisa hapa mimi mawe yananiandama. Maana maneno ninayoweza kuongea ni maneno ya ajabu. Ni nani aliyosadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri, hana hata tumtamani. Unajua ujaji wa Yesu ulikuwa hivi. Watu walikuwa na habari kwamba Yesu anakuja. Lakini watu walikuwa wana sura, wana taswira zao kuhusu Yesu kuja. Makuhani walijua Yesu akija atapitia kwa makuhani. Umeelewa? Alafu atalelewa na makuhani. Ili ijulikane kwamba kwa kweli huyu ametumwa na Mungu. Manake atakuwa kwa makuhani. Lakini kinyume chake Yesu amezaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Na alifanya vile kwa sababu Alifanya vile kwa sababu gani?
kabisa.
Ili kila mtu awe na haki. Kila mtu awe na haki kumwendea. Angezaliwa kama mfalme au akatoka mbinguni akashuka hivi mbinguni, kutoka mbinguni akashuka akaanguka tii. Kwanza watu wenyewe wangejitenga kwamba sisi hatustahili.
akafikia mahali
Lakini alikuja kwa kudharaulika ili hata wale wa chini waone ni haki yao. Umeelewa? Sasa walitegemea atakuja kwa namna vile walivyotegemea, kama vile watu walikuwa wanategemea Yesu atakuja kwa vile ambavyo wanategemea wao. Na matokeo yake ngoma ikapita, bado wanategemea kuona. Umeelewa? Bado wanategemea kuona. Nataka nikwambie kwamba Mungu anatupenda sana.
Sana.
Anatupenda sana. Na michakato hii aliyoifanya Mungu ni jinsi gani ambavyo anatupenda. Hana muda wote ule wa kupoteza muda wake Mungu kwa ajili yetu kumwadhibu mwanadamu. Ila ana muda wa kumkomboa mwanadamu. Mungu fikira zake zote ni kumkomboa mwanadamu. Kwa sababu gani? Love.
Ila Mungu Bwana ana love kubwa sana. Mungu ana love kubwa sana. Unajua wakati tunazungumza nilikuwa nafikiria kitu kimoja kwamba kwa nini aliwaficha akina Kayafa na akina Anas? Sababu ndo walikuwa makuhani konki kabisa, makuhani wakubwa.
Na wale wangetoa taarifa watu wangeelewa sana.
Na watu wangeamini kwa ukubwa sana. Lakini angalia alivyowafunulia watu ambao hawana hekima kabisa. Yaani watu ambao walikuwa wamedharauliwa kabisa.
Wachungaji wa mbuzi na kondoo.
Angalia yeye anavyosema. Angalia anavyosema, anasema hivi. Yesu Kristo sasa anavyomshukuru Mungu anasema hivi. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima, yaani akina Anas na akina Kayafa. Umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ulivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuae mwana ila Baba, wala hakuna mjuae Baba ila mwana, Na yote ambaye mwana apenda Mungu. Naona hekima ya Mungu hii.
Hekima ya Mungu.
Kamficha Anas, kamficha Kayafa, kamficha na wale wapambe wao wote.
Ameficha wafalme.
Lakini akaja akawafunua kina Petro.
Na ndio maana wakati mwingine walikuwa wanamuita, wakati mwingine walikuwa wanamuita Yesu afu anamuuliza, wewe umetoka wapi?
Wavu wa samaki. Ya, akina Anas.
Maana walitegemea ile issue itoke kwao.
Alafu najua wao ndo waliomuua. Sababu Anas na Kayafa walikaa kikao. Sema haiwezekani. Haya mambo Mungu angetufikia kwanza yeye.
Walimuua na sababu ya kumuua nyingine kwamba huyu sio zao letu. Kama lingekuwa zao lao wasingemuua.
Yeah.
Umeelewa? Kama angefikia kwao.
Ndio nilikumbusha kule kwa Haruni. Wakati Haruni anafunuliwa vitu na Mungu. Kuna watu wawili walisema hivi, Mungu amemuona yeye tu.
Hii asinione, tuone nasi.
Asituone na sisi. Umeona Mungu anavyofanya kazi? Ndio ile inatokea kwa kina Anas.
Na hiyo sasa ndio neema. Neema ndio ilivyo.
Yeah.
Neema inamstahilisha mtu asiyestahili.
Asiyestahili. Asiyestahili.
Kwa sababu hata ukoo ambao amezaliwa Yesu ni ukoo wa kishamba.
Yeah, kwa kimaskini kabisa.
Wa kimaskini kabisa, huu tuseme wa kishamba yani.
Wa warandaji.
Wale watu wasiojua lolote.
Baba alikuwa na randa.
Landa yule jamaa mchonga nani, mchonga mbao.
Mchonga viti, meza, vitanda. Yesu katokea pale.
Pale.
Katokea pale pap.
Na ametokea vibaya tena, ametokea kwa uzinzi. Maana kulikuwa na kesi kati ya Mariamu na mume wake Yusufu.
Yusufu. Kwamba niambie hii mimba.
Hii ngoma imetoka wapi? Mimi na wewe
Naona kama hapa tunachezeana hapa.
tunachezeana mchezo. Kwa hiyo kwa kupitia vile vitu vidhaifu vidhaifu, mambo madhaifu madhaifu, Mungu alipitia kwenye yale mambo madhaifu madhaifu kuonyesha kwamba kila mtu ana haki.
Dhaifu. Yeah. Yeah.
Yaani nataka nikwambie una haki. Wacha wakwambie wewe ni mzinzi, wacha wakwambie wewe nini, una haki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ili mradi tu umemwamini Kristo.
Yeah.
Una haki.
Yaani acha uitwe majina yote.
Itwa majina yote.
Yeah.
Ni kweli unafanya, kweli unafanya kabisa. Kweli dhambi unazo, hayo madhambi unayo.
Yeah.
Lakini alikuja mwana wa Adamu kuja kuchukua dhambi.
Hiyo hiyo dhambi unayoiona wewe ndio ameichukua.
Hiyo hiyo. Na ndio kazi yake kubwa. Yaani ukimwacha Yesu kuja kuchukua, asije kuchukua hiyo dhambi, mumemkosesha kazi. Kazi yake kubwa, misheni yake kuja kuchukua dhambi.
Ya, Paulo anasema kwamba ni Paulo.
We, sasa sema kuna neno moja anasema, jamani, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao.
Yeah.
Mzee anatetea ajira. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo ya dhambi.
Yeah.
Nami nitafanyaje?
Kuna mahali anasema kwamba ni kumrudisha unapokuwa unazungumzia dhambi na kutubutubu ni kumshusha tena Kristo chini.
Nitawapumzisha. Kwenye Biblia.
Ni kumrudisha tena Kristo chini. Ngoja niangalie hapa.
Hebu angalia tu hiyo imekaa vizuri. Hiyo imekaa vizuri. Hiyo imekaa vizuri.
Ni kumrudisha Kristo chini. Ngoja niangalie.
Hiyo imekaa konki hiyo.
Imekaa vizuri sana.
So wakati unaitafuta hiyo, wakati natafuta niwaambie wapenzi kwamba tuna mkakati mkubwa wa kufungua eneo la kufanyia haya maneno, na tunamuomba Mungu
No.
aweke mkono wake na sisi, kwa sababu tunamwangalia yeye. Itakapokuwa iko tayari tutawatangazieni kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea, sababu tunataka watu wajue. Sisi tunapenda sana maneno haya, kila mtu afahamu, awe huru.
Yeah.
Na kwa bahati nzuri kuna watu wamekuwa huru wengi sana kwa kupitia haya maneno. Yaani unajua ni yani kujifanya ni uelewi, yani kujifanya uelewi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani unajifanya ni yani unatupilia mbali yale mambo ambayo yapo lakini unaona kama hayapo.
Yeah.
Basi unakuwa yani uko vizuri. Ndio maana ndugu yangu watu wanakwambia wewe unanenepa sana. Alafu na mimi naambiwa nanenepa sana. Kumbe nanenepa kwa sababu ya ile raha nafsini.
Yeah,
Raha ya nafsi. Sivyo?
Unajua mimi zamani bwana Apostle, ya nimeipata, tutaisoma. Unajua mimi nilikuwa najiuliza wakati nipo makanisani kwa warokole, kwa watu ambao Mungu hajapenda kuwafunulia. Nilikuwa najiuliza, nilikuwa nikisoma Yesu Kristo anasema kwamba tukimpenda au tukimwamini tutapata raha nafsi zetu.
Afu uone
Sasa mimi nikawa najiuliza, Mbona raha sina?
mbona hiyo raha?
Mbona nakondeana vibaya? Siumwi. Lakini mbona kuhusu haya maneno ya Mungu, ninapokuwa ninaambiwa na wachungaji wangu, ninapokuwa naambiwa na wapendwa wenzangu, mbona kama yananichokonoa na kunichoma sana, afu najikuta nakaa vibaya.
Unakaa vibaya.
Sasa inakuwaje hii? Nikaja kugundua kumbe sio hivi ninavyoletewa.
Ndio.
Kumbe ni mimi kuamini kwamba Kristo alichukua dhambi yangu. Na alipoichukua tu, yani kinachotakiwa sasa ni mimi niishi bila kuwaza chochote, kwamba nimekosea, sijui nini, yani hivyo.
uishi katika bila kuwaza
Ndio nikaanza bwana kunenepa.
Wewe unataka kuwa na hofu ya Mungu.
Hofu, niwe na hofu ya baba, yani niwe na hofu na baba yangu. Yaani mimi niwe na hofu gani? Anasema hivi, ni Warumi 10:16. Anasema bali ngoja nianzie 5. Anasema kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokanayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanye hiyo ataishi kwa hiyo sheria. Musa wakati wake ule alisurvive safi sana. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani ni kumleta Kristo chini.
Sawa sawa.
Ni kumleta nani? Kristo chini. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu? Kuzimuni? Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Mnaona bwana? Haya, umeona sasa ilivyokuja. Narudia tena hii sura, nasema bali ile haki ipatikanayo kwa imani. Hapa tena anazungumzia masuala ya Musa kwamba mtu anaponenda katika sheria, akaishi katika hiyo, ndo anaingia katika haki ya sheria.
Sheria ndio,
Ila unapoingia katika neema, anasema bali ile haki sasa ipatikanayo kwa imani, kwa maana ya neema nyingine, kwa maana nyingine neema. Yanena hivi, usiseme moyoni mwako ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yani ni kumleta chini Kristo.
Yani kumshusha.
Yani kumshusha. Yani ni kuona hana thamani, ni kuona Kristo hajachukua nini? Hajachukua dhambi.
Yaani wewe bwana wewe.
Si
Yaani kumfanya ni sio lolote, si chochote.
Si chochote. Yaani unapoing'ang'ania sheria na mauti na dhambi au torati, unamshusha sana Kristo chini. Yaani unamrudisha chini.
Yaani unamfanya ni si
hana thamani, si chochote, takataka. Lakini unapomwamini kwamba alishuka akachukua dhambi, umempandisha juu. Haina haja tena ya kumshusha. Si kama umeikamata hii.
Nimeikamata, ndio maana nawaambiaga watu kwamba hata ile shuka Bwana, shuka, shuka Bwana, sikuiti hukumu ila shuka. Yaani
sikuiti hukumu.
Unakuuliza una Yesu, kasema ndio ninaye. Kweli ninaye tena mtamalaki kabisa. Lakini unaingia kwenye maombi ya kumshusha Yesu ashuke. Sasa unataka aondoke aende tena kule alikokuwepo. Aende wapi tena? Ili ashuke tena kwa mara nyingine.
Wakati uko ndani.
Wakati uko ndani mwako. Yaani amini kwamba una Yesu. Alafu mtumie Yesu uliyokuwa naye.
Hebu ngoja niendelee hapa, kuna kitu kitamu sana. Anasema lakini yanenaje? Ndiyo neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni ile neno la imani tulihubiriwa. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, sio kuikiri Torati tena, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Yaani mtu huamini hata kupata Yaani ukishaamini unapata nini?
Katika haki. katika Moyo wako, ukishaamini katika moyo wako Haki.
Moyo unapata nini?
Ukiamini kwamba Kristo alichukua dhambi yako, miaka 2000 iliyopita, wewe unapata haki.
Yaani unapata haki. Yaani zina expire zile dhambi zako zina expire. Na kwa expired date.
Wewe unapatiwa haki. Unakuwa haki.
Ndio hiyo unaitwa mwana.
Mbele za Mungu.
Unaitwa mwana.
Sijamaliza, anasema hivi. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hata tayarika.
Ndio.
Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani. Maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila anayelitajia jina la Bwana, kila anayetaja jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje yeye pasipo mhubiri? Basi tena wamhubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubiriwa habari ya mema.
Habari ya nini?
Habari ya mema.
Sio habari mbaya.
16 sasa anasema, lakini si wote walioitii ile habari njema.
Ndio.
Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Habari za habari njema. Ni nani aliyeamini haya maneno ya uzima mtu anayesema? Kama hivi leo tunavyosema leo.
Nani anaamini?
Kwamba ukiamini leo kwamba dhambi yako imekwisha kuchukuliwa, unakuwa umemfurahisha Isaya. Unakuwa umemfurahisha Isaya. Kwa sababu Isaya alipata mashaka kwamba hivi ni nani atakayeamini hizi habari?
Na aliwajua kwamba watu wako watu ambao hata hawataamini.
Alijua, sasa anajua ndugu zake kwamba mwanadamu swala la kuamini Ni issue kubwa.
ni issue. Yaani ni issue. Mwanadamu lazima umletee vitu.
Lazima umletee vitu.
Yaani mwanadamu Mwanadamu anataka kuleta sasa.
Umwambatanishie na vitu.
Huyu ndio Mungu. Sasa muabuduni huyu.
Huyu.
Huyu ndio mwenyewe wakimuona sasa. Alafu Mungu mwenyewe ana mapembe nini? Basi watu wanakubali.
Awe na vitisho.
Vitisho.
Awe na vitisho.
Lakini kuamini kwamba Mungu yupo. Kwa hivi mwanadamu. Yaani inataka neema.
Ndio.
Inataka neema.
Kuamini tu.
Inataka neema. Jamani, sisi leo hatuna la ziada. Ila tu usikose kuangalia YouTube yetu ya Saa ya Neema, ya Saa ya Uzima na
ya habari njema, kipindi cha Saa ya Uzima.
Saa ya Uzima. Na subscribe pia. Tuna mpango wa kuweka mambo mengi, alafu nilikuwa na mpango tu tukiwaona na watumishi wengine ambao wanafanya vizuri, tuwe tunawashirikisha na hawa watu. Au vipi? Kwa hiyo tuwe tunawashirikisha akina mzee wa Neema, wao wanaingia huko. Wanakuwa wanafanya ile kidogo inakuwa inatanuka. Watu wanaelewa zaidi. Kwa hiyo tutakuwa tunawekea na vipindi vingine ili mradi watu waendelee kusikia hizi habari njema. Na Mungu awabariki kwa kweli. Naitwa Emmanuel Mpesa. Ukipenda niite tu mwinjilisti. Na yuko Kristo hapa.
Nestor.
Nestor.
Ni apostle kabisa.
Wote Yani ni wana kabisa.
Sisi ni watoto wa Mungu.
Yani tuna amani nyingi. Yani hata kama kuna mapito tunayopitia, Lakini raha ndio inayozidi yale.
Tuna raha. Apostle.
Ni raha, raha kabisa. Kwa sababu hatuhubiriwi sisi mapepo. Hatuhubiriwi mashetani.
Hapana.
Kuna mtumishi mmoja nimsikia jana anasema, wewe unahubiriwa habari za mapepo yanakaaje? Mapepo yako vipi? Inakuhusu nini? Usisikilize vitu vinyonge. Nikaona hii imeenda vizuri.
Ni hadithi za
Yaani usikilize vitu vinyonge. Hadithi za kizamani. Wewe sikiliza mambo haya ya uzima. Yatakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Naitwa Emmanuel Mpesa kama nilivyokuambia, lakini kama kawaida hatuwezi kuondoka hivi hivi. Lazima tunyoshe mkono kwako wewe.
Bila kusema maneno kabisa.
Na lazima tuseme haya maneno kwamba wewe umebarikiwa sana. Na chochote ambacho kinakukwaza Mungu anaenda kukiondoa katika jina Tunaenda kuvunja kila aina ya matatizo yaliyoko ndani mwako.
Wewe ni baraka sana kabisa.
Kila aina ya changamoto.
Magonjwa.
Sisi kama Makristo tunasema, yani sisi tunaongea, yani tunasema kwamba yaondoke katika jina la Yesu aliye hai. Na kama vile mamlaka tuliyopewa na Yesu, kwamba tumepewa mamlaka, tunazungumza tukiwa tu wenye mamlaka kabisa kabisa kabisa. Kuanzia sasa hivi ukawe huru katika jina la Yesu.
Wewe ni baraka. Wewe ni baraka.
Wewe ni baraka kabisa katika jina la Yesu. Amina.
Mungu amekubariki sana.
Mungu amekubariki sana. Asante. Asante sana.